Unajua kuwa unaweza kujifunza CyberSecurity na kupata kazi nzuri tu bila hata ya kuwa na degree. Sasa leo nitakuonyesha kazi tano nzuri sana ambazo unaweza kufanya ukiwa na ujuzi wa CyberSecurity. So hakikisha unatazama video hii ili usiweze kupitwa na hata kazi moja na kuzifahamu kiundani kazi hizi ama majukumu haya ambayo utakuwa unayafanya kama CyberSecurity expert. Na kama wewe unajifunza ama unatamani kuanza kujifunza CyberSecurity, basi video hii ni kwa ajili yako na itakufaa sana. So leo nitaweza kuonyesha kazi tano miongoni mwa kazi nyingi sana ambazo unaweza ukafanya ama ukajikita huko baada ya kuwa na ujuzi wa CyberSecurity. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una like video hii, unabonyeza subscribe button, bila kusahau notification bell, ni muhimu sana hiyo kengele kwa ajili basi ya kupata notification pale tunapo upload video mpya katika channel yangu ya YouTube. Tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali hapa katika channel yangu ya YouTube, tukipeana maarifa tofauti tofauti. So hakikisha unajiunga pamoja nasi katika kujifunza siku baada ya siku. Kazi ya kwanza kabisa ni CyberSecurity Analyst. Ni kazi maarufu zaidi kwa upande huu wa CyberSecurity. CyberSecurity Analyst anahakikisha mifumo ya kampuni ipo salama dhidi ya mashambulizi kama vile malware, phishing na hacking. Kazi kubwa ambayo utakwenda kuifanya ni kuweza kuchunguza mfumo, kutengeneza ripoti na kusaidia basi kuzuia mashambulizi kabla hajatokea. Kazi hii ya CyberSecurity Analyst inafahamu zaidi tools mbalimbali ikiwemo masuala ya firewalls, networkings na masuala mengine. Kama unapenda kuweza kuchunguza na kuweza kupata udhaifu katika mifumo, basi kazi hii ya CyberSecurity Analyst inakufaa sana. Lakini kazi nyingine ni penetration tester. Pia unaweza kuita kama ni ethical hacker. Hapa kazi yako kubwa ni kuweza kufanya kazi kama hacker, wale ambao unawasikia, lakini sio haka mbaya, ni haka ambayo utapata ruhusa kufanya hivyo. Unajaribu kuweza kudukua mfumo ili kuweza kupata mapungufu ya mfumo ili kabla ya wale wahalifu kuweza kupata mapungufu hayo. Unatumia tools mbalimbali, Burp Suite, Kali Linux na tools nyinginezo. Ni kazi kama utaona ya kihuni huni, lakini ni kazi ambayo ni nzuri na ambayo ipo kiuhalali. Ni kazi ambayo wengi wanaipenda wale ambao wanajifunza CyberSecurity, kuweza kuwa penetration tester ama ethical hacker. Lakini hiyo ni miongoni tu majukumu ama kazi ambazo zipo kama basi utakuwa na ujuzi wa CyberSecurity. Unaweza kuchagua kazi hiyo pia kama unapenda issue hizo za hacking. Lakini kazi nyingine ni security consultant. Unaweza kufanya kazi kama mshauri wa usalama katika makampuni mbalimbali, unawashauri teknolojia gani za kiusalama atumie, sera gani za usalama aweze kuzifuata. Pia unaweza saidia kuweza kuweka mfumo salama kwa ujumla. Kazi hii ya security consultant mara nyingi huanza na ujuzi kidogo, unakuwa unajijenga kupitia internship ama freelancing. Unaweza kujifunza siku baada ya siku. So wewe kama beginners katika upande huu wa CyberSecurity expert, I mean CyberSecurity, basi unaweza kujikita katika hii kazi ya security consultant. Nyingine ni SOC Analyst, Security Operation Analyst. Kazi kubwa ya majukumu haya ambayo utakutana nayo ni kuweza kufuatilia traffic ya network, unaangalia alert, unafuatilia kitu gani ambacho kiko tofauti katika hiyo monitoring tools yako, kuwa na ujuzi wa kuweza kutumia monitoring tools kuweza kuchunguza traffic mbalimbali ambazo hazipo salama zinazoingia katika mfumo. So SOC analyst ni sehemu nzuri ya kuweza kuanza kujifunza, I mean kuingia katika upande huu wa CyberSecurity. Pia unaweza ukaangalia kama inaendana na wewe kile ambacho unatamani kukifanya. Lakini kazi nyingine ni Bug Bounty hunter. Hii ni kazi nyingine ambayo unaweza kuifanya, unatafuta mapungufu kwenye website ama makampuni mbalimbali makubwa, Google, Amazon, Microsoft. Basi kama utaweza kuona mianya fulani, unaweza basi ukalipwa. Kuna watu wanalipwa maelfu ya madola na kuweza kutambulikana kwa sababu tu wameweza kuona udhaifu fulani na kuweza kupeleka hiyo challenge. Basi tayari unaweza ukaambiwa hata utoe solution na ukaweza kutambulikana na ukapewa basi hata kazi ama kiwango fulani cha pesa. So hii ni miongoni mwa kazi ambazo as a CyberSecurity unaweza basi ukaweza kuifanya hata bila kuajiriwa, ukawa ni freelance, unaangalia mianya katika mifumo mbalimbali, makampuni tofauti tofauti, na ukaweza basi kuthibitisha hilo, basi unaweza hata wakakuchukua, wakakupa nafasi, wakakulipa pesa nzuri tu na vitu kama hivyo. Zipo na kazi nyingine nyingi ambazo zinajitokeza katika uwanja huu wa CyberSecurity, lakini hizi ambazo nimekupatia tano ndizo ambazo nimeona nikusogezea katika video hii. Nitakuwa nikishare na wewe nyingine ambazo nitakuja mbeleni huko katika video zinazofuata kuweza kukutambulisha kwako kwa upande huu wa CyberSecurity. Hauhitaji kwenda chuo kikuu, unachohitajika ni bidii, mafunzo sahihi, Mazoezi ya kutosha, unaweza kujifunza website mbalimbali kuhusiana na masuala ya CyberSecurity. Kuna kozi za bure kabisa unaweza kuanza kujifunza. Nimekuwekea link katika description, website ama video mbalimbali ambazo unaweza kutazama zikakupatia mwongozo kuhusiana na kuingia katika usalama mtandaoni, kupata ujuzi huu wa CyberSecurity. So unaweza kuclick description hapo ukaona hizo link, ukaweza basi kwenda kutazama hizo video ama kuingia katika hizo site na kuanza kujifunza. Kisha una like video hii, niambie ni kazi ipi ambayo kwako wewe unahisi hata ukiingia katika upande huu wa CyberSecurity ndio ambayo inakuelekea ama unapendelea kuweza kuifuata. Sina la ziada leo katika video hii. Hakikisha basi kama bado hujasubscribe channel yangu YouTube, subscribe sasa ili tuweze kuwa pamoja. Tukutane wakati mwingine. Una swali, una maoni, kuna sehemu ya comment hapo unaweza kuitumia kuweza kuweka kile ambacho umeweza kukipata kupitia video hii, ama kama kuna changamoto yoyote unahitaji msaada, pia unaweza kuandika hapo katika sehemu ya comment. Asante sana.